Isma Allah fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Tunachinja vichinjwa maalum na vichinjwa vyenye sifa maalum. Yeyote atakayechinja kabla ya swala ni sadaqatun min as-sadaqat, na siyo kichinjwa cha Dhulhijja. Na yeyote atakayechinja baada ya siku 13 ni kichinjwa cha kawaida na sio kichinjwa kinachokusudiwa katika Dhulhijja. Sharti la pili katika vichinjwa ni ikiwa kichinjwa kina umri unaozingatiwa kisheria. Umri, ikiwa ni ngamia iwe na miaka 5 na kuendelea. Ikiwa ni ng'ombe, ng'ombe imefikisha miaka 2 na kuendelea. Ikiwa ni mbuzi, mbuzi ametimiza mwaka mmoja na kuendelea. Ikiwa ni kondoo, kondoo ametimiza miezi 6 na kuendelea, na wala si chini. Tatu, antakuna khaliyatan min aluyub, kichinjwa unachokichinja kiwe kimeepukana na aibu. Asiye kondoo wako ni kondoo aliyevunjika mguu, ana kilema. Asiwe ni kondoo ambaye ana chongo kwenye jicho lake laonekana dhahir shah. Akiwa ni ng'ombe au chochote ambacho ni kichinjwa, kiwe kimeepukana na ulemavu na wala kisiwe kimekondeana. Thawabu unazozipata kwa Allah ni ghali, na pepo aliyoiandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujikurubisha kwake, ikiwa miongoni mwa kujikurubisha ni kujikurubisha kwa kichinjwa, lazima utoe kilicho ghali upate cha ghali. Kwa sharti la nne, an takuna min bahimati al-an'am, kichinjwa kile kiwe ni katika wanyama hoa ambao ni wanyama aina nne. Iwe kichinjwa chako ni kichinjwa kinatokana, umechinja kondoo, umechinja mbuzi, umechinja ng'ombe, umechinja ngamia. Mtu asije akatafuta bata anachinja, sio hivyo. Hicho ni kitoweo sawa sawa na samaki.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.